Kwa nini tunashindwa na kwa nini tunakosa wakati mwingine? Kuna sababu lile ambalo linaweza kuacha tunakosa mambo mazuri, tunashindwa kufanya au kutekeleza mambo makubwa. Mungu ni wa baraka, ametubariki na baraka kubwa sana, lakini wakati mwingine tunashindwa kuzitambua baraka, tunashindwa kuziangalia baraka na tunashindwa kuzichukua baraka, na wakati mwingine tunajilaumu kuliko kushukuru. Hivi siku ya leo ninataka tuzungumzie jambo moja ambalo, ombi ambalo ungekuwa ukimwambia Mungu kila siku unapoamka. Omba ombi hili na Mungu atatenda. Hujambo, kwa majina naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu You Have a Bright Future, Do Not Give Up. Kumbuka vitabu hivi unaweza kuvipata kwenye Amazon. Pia unaweza kuwasiliana nami kuweza kupata hiki kitabu Men Are Crying, Women Are Weeping and Secret for the Singles and You Secret for Teen and Youth. Basi leo nina ujumbe ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Neno nataka tufikirie leo ni kwamba unahitaji Bwana akufungue macho ili uweze kuona baraka, ili uweze kuona vizuri. Unajua lengo la shetani ni kukupofusha usione baraka zako. Mungu ameweka baraka kwa wingi, lakini shetani hataki utambue hizo baraka, kwa sababu ukizitambua hizo baraka, basi utaweza kuendelea mbele, utaweza kufanya makubwa, utaweza kuwa na salama, utaweza kuwa na ushindi, kwa sababu umetambua baraka. Hivi una sababu ya kumwambia Mungu, nifungue macho, nipe macho, nipate kuona. Nikipata macho ya kiroho, nitaweza kutambua wapi kutupa nyavu yangu, nitaweza kutambua wapi kupita, nitaweza kutambua nini la kufanya na namna gani kulifanya na wakati gani kulifanya, nini la kufanya, wakati gani kulifanya na namna gani kulifanya, hata na nani kushirikisha. Nahitaji kufunguliwa macho. Lengo la shetani, jinsi nimesema, shetani hataki uone baraka zako, kwa sababu ukizivumbua baraka zako utakuwa na salama, utakuwa na ushindi, utakuwa na baraka. Hivi mwambie Mungu, nifungue macho, ninataka kuona. Nifungue macho nijue njia gani nitaifuata. Nifungue macho nijue ni nani nitashirikiana naye. Nifungue macho nijue ni wapi nitaenda. Nifungue macho nijue nini nitaweza kufanya. Na wakati Bwana atakapokufungua macho, utaona vizuri, utaamua vizuri, utatenda vizuri. Wakati utatenda vizuri na kuamua vizuri, wakati utaamua vizuri na kutenda vizuri, utapata matokeo mazuri, kwa sababu umefunguliwa macho. Macho yako yafunguliwe, usikae katika upofu. Unajua, wakati mwingine tunatafuta baraka zetu mbali, kumbe miujiza yetu iko karibu na sisi. Wakati mwingine vitu ambavyo tuko navyo ni vitu vya maana, lakini shetani anakuonyesha hii ni kitu bure. Watu le tuko nao ni watu wa maana sana, lakini shetani anakukumbusha hapana, huyu hapana, hata kufaa. Acha nikukumbushe, wakati unasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, ni habari ya Naamani. Naamani wakati alikuwa anateseka nasumbuka, najua kwa kweli alikuwa anatafuta suluhisho kwa shida yake, lakini jibu ilitoka katika nyumba yake. Na kila mara na kufunza na kukumbusha jambo hili, watu katika maisha usiwachukue kawaida. Usiwaone watu kusema huyu hata nipatie chochote. Ukianza kumpinga hutapokea chochote kutoka kwake, lakini ukimkubali. Mimi nimefunzwa hata na watoto wale wanaojifunza kutembea. Nakumbuka mtoto alipoanza kuzungumza, siku moja mtoto aliniambia, mjomba, mjomba, Na kuombea damu ya Yesu. Anajifunza na kuombea damu ya Yesu. Ilikuwa nasema na kuombea ulinzi. Hivi usipojua kunyenyekea utakosa baraka yako. Kile ninataka kueleza kwamba wadhamini, wapende, wakubali watu katika maisha yako, waombee watu katika maisha yako, watendee mema watu katika maisha yako, wapokee, waone kuwa ni watu wanaofaa watu katika maisha yako. Lakini ukiwaona kama hawafai, utashindwa kupata muujiza wako. Hivi sijui wewe unaonaje watu katika maisha yako? Jua kuishi vizuri na watu. So Naamani tulikuwa tukizungumza hapo katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Huyu binti amekuja kwa Naamani kama mfanyakazi, kumbe ametumwa na Mungu. Mke wa Naamani alimsikiliza akasema, huyu bosi wangu angeenda huku atapata suluhisho. Na kwa kweli hawakutaka kumdharau, hawakutaka kuyadharau masemo yake. Unajua, ukimdharau mtu hata akikupatia mawaidha au mashauri au maonyo mazuri utayapuuza kwa sababu unamdharau. Hivi usikuwe ukifikiri huyu atanifanyia nini, hata nitapata nini kwake. Si, neno nataka kutuzungumzie leo kwamba dhamini watu wako, mke wako, ishi siri moja kama umeoa au hujaoa, siri, ishi vizuri na mpenzi wako, mke wako, mume wako, watoto wako na watu katika nyumba yako, waishi vizuri nao. Hivi utaweza kutambua baraka. Hivi neno tunazungumzia leo ni kwamba maombi haya uyaombe kila siku: Bwana nifungue macho. Kwa nini unahitaji kufunguliwa macho? Kwanza ili uweze kuamua vizuri, kuona vizuri na kutenda vizuri. Na wakati utatenda vizuri utapata matokeo mazuri. Na tumeona kwamba lengo la shetani ni kwamba usitambue kilicho chako, usitambue baraka zile Mungu amekuandalia. Anataka kuhakikisha kwamba hauoni, lakini upofu huu ukemee, ukatae. Umeshindwa wakati kwa mambo mengi mahali ungeweza, ni kwa sababu umepofushwa macho, huoni miujiza. Unajua, acha nikukumbushe katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 tena, kuna huyu mwanamke ambaye alikuwa na shida, alikuwa na deni, mume wake alikuwa ameacha deni, alikuwa mama mjane. Alienda kwa mtumishi wa Mungu akamuuliza, una nini? Mtumishi, mama akasema niko na mafuta kidogo. Hayo mafuta ndiyo ilitumika kwa kulipa madeni. So vitu ambavyo unavidharau vinaweza kuwa ndivyo vitu vina muujiza wako. Hivi mwambie Mungu, nifungue macho ili niweze kuona, ili niweze kutambua, ili niweze kutenda, ili niweze kutatua, ili niweze kudhamini kile nilicho nacho. Nifungue macho. Haya yawe maombi yako kila siku. Nalifanye jambo kwa ajili yangu. Nitangulie Bwana. Nifungue macho, nifungue masikio. Kuna masemo, kuna watu wanaweza kukuja kukueleza hata vitu za kukusaidia, vitu ambavyo vitakuponya, vitu ambavyo vitakusaidia, lakini kwa sababu umepofushwa, hata masikio yako husikii sauti ya Mungu. Hivi mwambie Mungu, nifungue macho ili nione, niamue na nitende vizuri. Na wakati Bwana atakufungua macho, maisha yako yatakuwa baraka, yatabadilika, maisha yako yatajenga wengi. Nifungue macho, hiyo iwe ombi lako. Asante sana mtu wa maana kwa kufuata somo hili. Tafadhali ukiweza subscribe au jiabone ili usikose ujumbe mwingine, na enda kwenye playlist yetu utapata ujumbe nyingi. Ni mwandishi wa kitabu naitwa Syaviha Mulengya. Asante. Pata vitabu hivi na tafadhali shiriki nami katika huduma. Nitashukuru sana. Mchango wako utanisaidia kufikia wengi na neno la Mungu. Mwambie Mungu, nifungue macho. Basi asante. Vitabu hivi unaweza kuvipata kwenye Amazon. Andika tu title na jina langu, utaweza kupata hizo vitabu. Zitakubariki.
Itakujenga na unaweza kununulia mtu. Najua utabarikiwa. Barikiwa sana. Naitwa Syaviha Mulengya.